Ligi ijayo tungependa kumshauri mheshimiwa mbunge aweke faiba au aweke injini ili awaguse watu wa pwani pia.
Sisi tumejiandaa kabla za ligi ijaanza.
Na hiyo wajue, yani mimi simtaji bi mjumbe wala nani, napiga timu zote.
Habari za jioni wapenzi watazamaji wa Kisiwa Online TV. Kama kawaida tukiwa katika mwendelezo wa ligi yetu pendwa ya Kipanga Cup raundi ya 6, na ni mechi ya pili ya kundi B ambayo imewakutanisha wababe Big Town kutoka Majengo na wababe wa Bichi Coastal Boys, ambayo mchezo umetoka kwa Coastal Boys kwa mbabe kifua mbele kwa goli 1-0. Nina kocha wa Coastal Boys, mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salum Yevo almaarufu kocha wa Coast Boy.
Kama kocha Coastal Boys, wakati upo kambini unajiandaa mchezo wa leo, uliwaambia vipi vijana wako mpaka hatimaye kuondoka mabingwa wa mchezo wa leo?
Kundi letu lina timu nne na umuhimu wa mechi leo ulikuwa ni mkubwa mno kutokana na matokeo ya mechi ya kwanza ya timu tuliokuwa tunacheza nayo. Kwa sababu walishapoteza, kwa hiyo leo ndio ilikuwa ni fainali yao, ilikuwa ama faima wao lazima wapate matokeo. Kwa hiyo ndio ulikuwa ugumu hata kwa upande wetu sisi katika mechi ya leo, na mwenyewe nafikiri umeiona uwanjani hapa. Mechi ilikuwa ngumu, lakini kutokana na utulivu wa wachezaji wangu, mipango mizuri iliyofanyika kwenye benchi la ufundi pamoja na uongozi mzima wa timu yangu ndio ilisababisha tupate ushindi leo hapa.
Okay, unaambia nini mashabiki wa Coastal Boys? Nini matarajio yenu kama timu? Je, kufika hatua robo finali tu au na kuchukua kabisa kombe lenyewe?
Matarajio ya Coast Boy kwa jinsi tulivyojipanga nafikiri ni Guta. So nafikiri yani ni uhakika Guta tunachukua. Na dereva 100% Guta linakuja bwana.
200%. Lakini nasikia kuna timu vigogo vimeingia kama Jibondo, sijui kuna timu inatoka Kujimbo Nyoka Nyeusi. Umejipanga vipi kukutana nao katika hatua ya robo finali?
Sisi tumejiandaa kabla za ligi ijaanza kwa sababu ya kuchukua Guta. Kwa hiyo hao wakina Jimbo nani nani tutakuja kuonana dakika 90. Nafikiri dakika 90 ndio zitaongea. Siwezi kumaliza yote leo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa kocha wa Coast Boys, alikuwa anazungumzia mawili matatu kutokana na mchezo wa leo. Hapa pembeni yangu nina manager, team manager Kitambi. Mambo vipi bwana?
Mambo fresh, mambo ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, kama dawa.
Kwanza hongera kutokana na ushindi wa leo.
Asante sana, asante sana.
Tunaona ni mshindi, una mechi yako ya pili na umeshinda back to back, hujatakata draw.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nini siri ya mafanikio ya ushindi wenu?
Siri ya mafanikio, cha kwanza uwekezaji tuliofanya kwenye timu yetu. Tumewekeza pesa nyingi, tuna wachezaji ambao wana quality players ambao wanaweza wakakupa kitu ambacho mnakitaka, lakini hao huwezi kuwapata kama hujawekeza pesa mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio siri yetu ya mafanikio. Lakini jambo la pili, wachezaji wamejitoa, wanajitoa sana, wanafanya kile ambacho sisi tunakitaka. Ukumbuke kwamba sisi ndiyo timu pekee ambayo hatujaruhusu goli mpaka leo hii. Tuna magoli 8 na tuna pointi 6. Kwa hiyo tayari tumesha qualify kuelekea robo finali kwa sababu tayari tuna pointi 6 na wenzetu wana pointi 6, sisi tuko juu na wanaofuatia wawili hawana pointi hata moja. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutajipanga kuelekea sasa robo finali.
Kwa hiyo unataka uniambie kama team manager, miongoni mwa timu zilizoshiriki katika hii ligi ni Coast Boys ambao umefanya uwekezaji wa kutosha katika sekta ya uchezaji?
Sina uhakika wa 100% kwa sababu sijaziona timu zilizocheza kwenye kituo cha Utende, lakini pia timu zilizocheza jimbo. Lakini kwa sisi tuna usajili mzuri kwa sababu hatujaruhusu goli mpaka leo hii. Kwa hiyo naweza nikasema kikosi chetu kizuri katika timu zilizoshiriki ligi hii ya Kipanga Cup kwa mwaka huu. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Tumeingia kwenye ligi kuwakilisha watu wote wa pwani. Sisi ni watu ambao wa sekta ya utalii, lakini tunawakilisha pwani mzima, watu ambao wanafanya sekta ya pwani, na lengo letu ni kwamba Guta lije pwani, lakini
Lina likabebe samaki.
sio samaki tu, linaweza likabeba hata mitumbwi au nyavu za kwenda kuja kushona padawe ndege. Lakini kipekee kabisa niweze kuwashauri watu wanaoandaa hii ligi mwakani waangalie kuweka hata faiba, kwa sababu watu wa juu tayari wameshawajali. Mwaka jana wameweka bajaji, mwaka huu guta. Lakini ligi ijayo tungependa kumshauri mheshimiwa mbunge aweke faiba au aweke injini ili awaguse watu wa pwani pia.
Na imani kupitia Kisiwa Online TV hadi huko alipo Mheshimiwa Kipanga, hizi taarifa zako anazisikia na imani anaweza akafanya kazi.
Kabisa kabisa kabisa. Kama ataona inafaa waifanyie kazi kamati ya mashindano haya, waifanyie kazi kama wataona inafaa.
Shukrani sana.
Asante sana, kazi njema.
Huyo alikuwa team manager wa Coastal Boys, alikuwa anazungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo. Nilijaribu kumtafuta Kinaga Ubaga, kocha wa Majengo Big Town, lakini mwisho wa siku amenipenya katika mbavu, sijapata kukutana naye, na amekimbia. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, leo tulikuwa katika mechi yetu ya pili ya kundi B raundi ya sita. Kwa maana hiyo ni Coastal Boys ambao wanaweza wakajihakikishia tiketi ya moja kwa moja kwenda kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya Kipanga Cup, akimsubiria mwenzake Morning Clubs ambaye anasubiria mechi yake ya tatu. Hapa pembeni najaribu kutafuta angalau hata mashabiki wa Coastal Boys ambaye anaweza kuzungumza mawili matatu. Mambo vipi bwana?
Ah, poa vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida inakuwaje?
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Zidi au Zidi Boy.
Ni katika timu ya Coastal Boys ni kama nani?
Ah, mimi katika timu ya Coast Boys kama mchezaji na pia ni kiongozi pia.
Unazungumza vipi kutokana na timu yako na mna matarajio gani kama timu ya Coastal Boys?
Ah, mimi kama mimi katika timu yetu tunazungumza kwamba tuna mambo mazuri zaidi yanayokuja mbele yetu, kwamba timu hii tuna mambo mengi ya kufanya, kwamba kuna watu wengi ambao wanatuangalia sisi sasa hivi, na pia timu yetu inajumuisha watu wengi sana kwa Mafia hii kwa sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hapa pia pembeni yangu nina mchezaji mwingine, sijui ni shabiki, anaweza akajitambulisha. Mambo vipi?
Mchezaji vile vile na mimi kama the same.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kinondoni au jina jingine real name is Haji Musa. Lakini kitu ninachosema kwamba mimi kwenye timu yangu yani sitegemei kufikiria, mimi kwanza sijafikiria Guta, nafikiria Noah. Guta kwanza lazima nichukue, hiyo lazima. Na kuna timu ambayo yoyote tu mimi nitoifikiria ambayo mimi itataka kucheza na mimi ikasema kwamba itatoa draw au mimi sifikiri draw. Tunapiga timu zote. Yaani wajue na waambie watu kwamba timu yetu sisi tunapiga timu zote. Timu ya leo tulikutana nayo walitaka upinzani na sisi, afu sisi hatuwajui. Si timu yetu mpya kabisa. Lakini tunapiga timu zote na timu zote zilizokalia mbele. Sijui Bimjumbe sijui nani, napiga zote. Na hiyo wajue. Yaani mimi simtaji Bimjumbe wala nani, napiga timu zote.
Shukrani sana.
Okay, thank you bro.
Huyo alikuwa mshabiki wa Coastal Boys, alikuwa anazungumzia kwa uchungu kuhusu timu yake.
Nashukuru.
Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV ili kuweza kupata habari motomoto kupitia channel YouTube yako Kisiwa Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike and comment. Ni mimi mtangazaji wako ambaye nipo katika viwanja vya ndege Alwatan Mwamba, nikutakie tu jioni njema.